Bahati, mimi ni mama yako, nakuja mbele yako kukuomba msamaha.
So guys, there's an issue that went viral and I didn't want to jump or rush to address it. Of course watu walidhani ni kiki, but to me it caught me by surprise. Of course, how it went viral. There is a woman that came out and she said that she is my mom, and I tried to ignore it so that pia kama ni kutafuta kutrend pia I give up. But for the last 3 days nimekuwa nikipigiwa, she has been on my inboxes and all that, and now today I got her number and I said, wacha nimsikilize. Mlisema mama ni mama, okay? And I want to call her. Mahali hii hesabu ingiani ni sababu ye ni Mluya, mi ni Mkamba. My name is Kioko, Bahati Kioko. So sielewi, but okay, let's try. I don't know if this is the right number.
Halo.
Habari mam, unaendelea aje?
Poa.
Unajua unaongea na nani?
Sasa sijui naongea na yeye.
Eh?
Ndio, hata labda tuseme.
Haujui? Hebu ongea na sauti sikusikii.
Wai Bahati.
Eh? Eh, hello, sikusikii.
Halo? Kemi Bahati.
Eh, unaongea na Bahati.
Oh, mtoto wangu pole. Ui, pole. Pole aki pole. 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 Halo?
Sasa nauliza, nimesikia umekuwa ukinitafuta.
Hata saa hii siko nyumbani.
Eh?
Niko nakutafuta. Hata saa hii niko Irek, saa hii nasinzia, tunang'ang'ana vya ataingia shule. Sasa
Ati uko wapi?
niko Irek.
Irene wapi?
Irek Kakamega na Sinzia, nafaa ingie shule na sina pesa, niko huku nang'ang'ana.
Nani anaingia shule?
Cynthia.
Cynthia ni nani?
Ila siku ni msichana wangu.
Eh. Wewe unaishi Kakamega ama unaishi Nairobi?
Hata nilikuwa na niko Nairobi leo, nimetoka mchana Nairobi, nimekuja kuleta Cynthia shule hapa, waliniita Irek.
Eh.
Na nilichelewa, sina pesa, ndio niko hata Irek.
So unarudi lini Nairobi? Unaishi Nairobi ama unaishi Kakamega?
Nairobi niko Kibra.
Unaishi Kibra?
Sasa Cynthia aliitwa shule huku Irek.
Eh. Okay.
Sasa sikuwa na pesa, ndio nimekuja hata leo tunang'ang'ana hapa, hata sina pesa. Niko tuna kidogo. Nimekutafuta mtoto wangu akibahati, nimekutafuta.
So unaishi Kibra wapi?
Kibra Lindi.
Eh?
Kibra Lindi.
Ati Kibra wapi?
Lindi.
Okay.
Simu yangu ni mbaya inasumbua, ndio tuelewane.
So okay. So umekuwa ukitaka kuniona.
Haki natamani nikuone, natamani sana.
Ah, okay. Sawa. Ndakuona on Friday. Kuja Nairobi, ndakuona Friday.
Nitatoka jioni sasa, sina fare Bahati. Mtu Yako kafe hapa. Bahati.
Okay. Okay. Sawa, sawa, ndakutumia fare.
Sawa, tutaambia sisi anatamani. Hello?
Eh, hello?
Hello? Cynthia.
Cynthia ni nani?
Sister yako.
Sister yangu.
Eh.
Aya, kuja na yeye, kuja na Cynthia.
Ameleta shule na bahati.
Ati?
Nimeleta shule sasa na bahati.
Umeletwa shule?
Eh, ukile kijana na bahati huko.
Okay. Umewekwa shule leo?
Eh, leo napigia leo.
Aya. Sawa sawa.
Eh. Ya.
Haina shida. Tutaonana ukifunga.
Karibu.
Haya.
Bahati, bahati yake. Utakutana Friday.
Friday ndakuambia mahali utakuja.
Aki, oi, Mungu asante aki.
Sawa. Haya.
Tunakushukuru. Sawa, tunanitumia pesa tunakuja jioni.
Haya.
Nitaina hapa tu.
We. So I have told her that I'll see her on Friday. Juu amekuwa akipiga sana. Huyu mwingine nasikia ni sister yangu anaitwa Cynthia. Mimi hadi niko na sister anaitwa Cynthia. Okay, so before we agree on what next, let's meet the mother, the woman, mama ni mama. And then I don't know what should we do. Yeah, let's finally meet her. So yeah, that one.
Hapa ndio mahali ninakaa.
Mhm.
Niko na watoto wangu hapa. Kuna wengine ni wakubwa wakubwa washaenda kazi, kila mtu anakaa kivyake kivyake, lakini ni wadogo ndio nakaa nao hapa.
Mhm. Oh. Oh, sawa sawa. Sasa hawa ndio watoto wako. Ulisema kuna watoto sita. Yes. Sasa tuintroduce kwa watoto.
Huyu ni rafiki ya huyu last born wangu.
Mhm.
Wanakuanga na yeye na vitu za wasanii, wanajifundisha vitu na wasanii.
Mhm.
Sasa vile ameona Wakenya akasema hata yeye pia ajiunge na sisi. Sasa huyu anaitwa Jaden, ni jirani. Alafu huyu anaitwa Michael. Alafu mwenye anafuata ni Cynthia. Cynthia anajiunga na sana sana michezo, mipira, nini nini, vitu ya kufurahisha pia, lakini hata yeye anatamani kuingia TikTok. Lakini namwambia angali mdogo, acha aendelee na mpira kwanza.
Mhm. Cynthia, tunaona ameshika mimba pale. Hebu tuambie, tuelezee kwa ufupi. Ni za nini?
Hizi medal amevaa hizi aliwin rugby, Kenya rugby.
Mhm.
Yeah. Anacheza rugby na rugby ndio huwa inamsimamia na hata masomo yake.
Mhm. Cynthia, mambo. Hebu tuongeleshe kidogo, tuambie unaitwa nani, tuambie wewe ni wangapi kwa familia.
Ongea, ongea tu, naitwa Cynthia, hivyo tu. Sema. Ongea we majina.
Sema tu majina. Eh, sema, usiogope.
Ongea.
Naitwa Cynthia Wekesa. Napenda kucheza rugby. Mi ni dancer.
Yaani,
Mi ni dancer. Mi ni actor. Maudhui yangu ya shule yenye nilichagua ni art. 'Cause niko na opportunity ya kudance na kuact. Ndio nitafanya next year kama subject zangu.
sawa Mama Bahati, tunaona umezaa wasanii.
Niko na hao hata si Bahati peke yake.
Aha.
Baraka ziko hapa bado tu. Baraka ziko hapo kubwa sasa zimeanza kukuzaana sasa kujulikana.
Mhm.
Yeah.
Sawa, umetuambia huyu kijana wako mdogo anaimba, wanasaidiana na huyu beshte yake.
Yeah.
Hebu tuintroduce kwa kijana mdogo pale.
Kijana mdogo Tuimbi yako hata Bahati afurahia, ajua hata wewe pia ni mkali kivyako. Imbako wimbo moja na rafiki yako.
Shata panga hawezi kupigana. Buda Sheng ndo alinileta Kanairo. King wa mtaa anaitwa Sagodi, yeye ndo alinileta Kanairo. Kwani wewe
Jembe ni tatu mimi naruka kama tatu. Akili yangu chafu kama soli ya kiatu. Mzungu ako juu ana rap Kiingereza ni kwa Masai nikaiba paipai akanipiga rungu moja nikalia woi. Mama nipe mia nilinde familia. Obama kaingia akaua watu 100. Moja kabakia akazikwa na gunia. Mama Roda kajikojolea. Mtoto wake kamchekelea. Sisi wote marafiki.
Hey, wasanii wako sawa kabisa. Kijana unaitwa nani?
Wako sawa.
Naitwa Michael Kiprotich na napenda kuimba.
Mhm. Unapenda kuimba? Sasa ushajua Bahati ni brother.
Haya.
Nataka uongeleshe Bahati, umwambie kitu yenye unataka ungependa akufanyie.
Ningependa anifanyie nikuwe naimba na yeye hivyo tu.
Ongeza sauti ya kusikie vizuri.
Utakuwa unaimba na yeye.
Ningetamani tuimbe na yeye.
Mhm. Mwambie wewe ni msanii mkubwa, pia unahitaji kukua kama yeye.
Na mimi ni msanii. Na mimi ni msanii na rafiki yangu hapa. Na tungependa tukuje wote lakini hatuwezi kuja wote na yeye.
Na leo ukikutana na Bahati unaweza mwambia nini?
Utakuja, mko na yeye.
Ndio.
Eh.
Nikamwambia
Akusaidie mkuwe msanii.
anisaidie nikuwe msanii kama yeye.
Sawa, asante sana mam, tumeona uko na wasanii, umebarikiwa na wasanii.
Amen.
Pia tunakuombea upatane na Bahati pia umuongeleshe, umwambie kitu ungependa kumwambia. Utamwambia nini ukipatana na Bahati saa hii?
Bahati, mi bado tunamwambia kwa sababu tuko na mambo mingi. Sahii ni msamaha tu bado.
Mhm.
Yaani roho yake iko pale kusamehewa. Ya kwanza tukishasamehewa, lazima tupee Mungu heshima kwanza, ndio ajue Mungu alikuwa na kusudi itendeke namna hii mpaka yeye aelewe.
Mhm.
Akishaelewa basi ndio tujue what next. Kia maana tu ni msamaha na kuomba Mungu afunguliwe na pia mimi nifunguliwe.
Yes. Mm.
Hiyo tu ndio nalia tu. Ndio yaani nataka tu akishanisamea niko tu ready kumsamea na niko tu kumove on pia na shughuli zake na yeye na shughuli zake.
Mm. Sawa, Mama Bahati, vile umetrend, kuna mwanaume fulani pale, sijui alikuwa Mluhya ama ni Mkisii, amejitokeza akaweza kusema yeye ni baba Bahati, alikuwa amekuoa.
Yeah.
Ni kweli ama ni uongo?
Ai, huyo mpapu mimi simjui. Hata mimi nimesikia pia kumuona watu wakiniuliza, na mbona wewe ulisema papa ni Mkamba na huyu tunaona ni kama Mkisii.
Mhm.
Mi huyo simjui.
Ehe. Tuzimie hiyo sister. Umjui.
Simjui. Baba ya Bahati alikuwa Mkamba.
Aha.
Yeah.
We, nime nini kwanza? Si imezima.
Imezima.
Imetokana?
Yamesema
Hapa iko sawa.
ama kuna vile ameanza kuzima.
Haiko kwa moto.
Iko na moto.
Ama betri ikishaisha
Ama
Hapana, inafanyanga.
ifanye direct.
na mbona hapa bado inawaka?
Si hapa iko kwa moto.
Asante sana. Hatimaye Bahati ameweza kubali kukutana na mamake ambaye aliweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba yeye ndio mamake Bahati, na aliweza kuzungumza, wengi wakisema kwamba ni kiki, wengine wakisema kwamba ni Bahati alikuwa ameweza kuorganize hiyo kipindi, lakini haikuwa hivyo, bali ilikuwa ni jambo ambalo bado mpaka sasa hivi yani mamake ameweza kusisitiza kwamba yeye ndio mamake mzazi. So Bahati ameweza kukaa kwa kimya kwa muda, lakini sasa hivi ameweza kujitokeza na kusema kwamba ako tayari kukutana na yule mama ambaye anadai kwamba ni mamake. So kama unavyojua damu ni mzito kuliko maji. So sasa hivi Bahati amesema kwamba atakuwa anaungana ama kukutana na mamake ambayo watafanya, ako tayari sana kufanya DNA. So hiyo ndio jambo ambalo limetokea kwa sasa hivi na nimeona ni vizuri nikikujuza. Sijui una maoni gani kuhusiana na haya yote. Je, unaona huyu ni mamake mzazi ama ni kipindi? Ama wewe maoni yako ni gani kuhusiana na haya yote? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tutapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia usiku mwema. Asante sana.